Wakati Diamond Platnumz akiendelea kutoa darasa kuhusiana na mapato ya YouTube na jinsi ambavyo msanii anaweza kunufaika kupitia YouTube, meneja wa star huyu anayefahamika kwa jina la SALLAM SK ameweza kuandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unaonekana kwamba ni dongo kwa mtu. Kama unavyofahamu, SALLAM SK ni kati ya managers ambao ukizingua waache na kukuzingua, yani atakuandikia chochote tu mradi kukukera na wewe, au sio? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, na unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Facebook tunapatikana kama Rick Media. Unaweza kulike page yetu hapo, au sio? Sasa as I told you kuhusiana na Diamond Platnumz, yeye ameposti caption mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya YouTube, mpaka akaainisha kwamba kupitia YouTube wimbo wa Wao ulipofikisha views milioni 39 basi ulikuwa umeshamuingizia zaidi ya milioni 89 za Kitanzania. So unaweza kaona kwamba ni kwa namna gani Diamond Platnumz amenufaika kupitia Wa. Sasa meneja wa star huyo anayefahamika kwa jina la SALLAM SK ameweza kuposti ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kumwambia, kama anaongea na mtu vile, anamwambia kijana, hebu usikasirike kuhusiana na YouTube, masuala ya views, au sio? Ukiona wenzako, ukiona wewe kwako upati hela basi ujue hiyo ni wewe tu, wenzako wanapata hela kama kawaida. By the way, SALLAM SK ameposti picha yake na kuandika kwamba ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue views yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view. Maana ujumbe huu wa SALLAM SK unataja kama vile ni dongo kwa mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE, kwa sababu MAJIZZO juzi kati hapa ndio alifunguka kuhusiana na sakata zima la masuala ya views, ambapo alisema kwamba wasanii wanufaiki sana kuhusiana na views ambao wanazipata YouTube, na vyote ambavyo vimekuwa vikifanyika ni kwamba wasanii wanapata hela kupitia source nyingine ya nje kabisa, nje ya YouTube, ambayo wao wamekuwa wakijigamba siku zote kwamba wanapata pesa kupitia YouTube, au sio? Unaweza kuangalia pia hapa hizi interview ya MAJIZZO akiwa anafunguka zaidi kuhusiana na YouTube, lakini pia hizi conversations za Diamond Platnumz. By the way, Diamond Platnumz ameanza kwa kuandika kwamba somo streams, mauzo kwa njia ya kusikilizwa; views, mauzo kwa njia ya kutazamwa; downloads, mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube, na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views, tafsiri yake ni mauzo, jifunzeni. Simeelewa? Diamond akaendelea akaposti sasa hii screenshot ya mapato yake, akasema kwamba wimbo wa Wa ulipofikisha views milioni 89 358,770 ulitengeneza euros 32,266.53 sawa na shilingi milioni 89 869,867.07. Hivyo unaposikia neno views, si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Akaka hashtag jifunzeni. Diamond Platnumz hajaishia hapo, akaandika tena somo, na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hiko cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu waweka matangazo wanaweka bajeti kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. Sielewa? Diamond Platnumz hakuishia hapo. Trending. Neno trending tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kutizama ama kukisikiliza. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako, ni either ubuni ujinga ili watu waufuatilie au ubuni kazi ili inavyotrendi ikuingizie kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi, ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angewaza kuweka video za utupu pia tena akatrendi kiurahisi na kulitia aibu taifa. Umeelewa?
Hiyo ni posti ya Diamond Platnumz bana kupitia kwenye Insta story yake. Diamond leo anatoa funzo leo. Leo mwendo wa funzo tu, napewa funzo tu. Japokuwa hapa chini hapa kaongea maneno ambayo naamini kabisa mashabiki watakuwa na yakwao mengine, masuala ya utupu, masuala ya nini, watahusishwa na issue nzima ya Harmonize na nini na nini kwa ambayo yametokea na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. So hizo ni screenshot za Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake akielezea kuhusiana na issue nzima ya YouTube. Pengine kuna mengi ambayo tutapata kutoka kwa Diamond Platnumz na hili somo la leo ambalo analitoa. Kama nilivyokuambia hapo awali, hizi posti za Diamond Platnumz wengi wanazichukulia katika mtazamo kwamba anamjibu Majizo ambaye kwa upande wake yeye alifunguka kwamba wasanii hawanufaiki sana na YouTube kama vile ambavyo amekuwa akisema, na badala yake inabidi waangalie namna nyingine pia kuingiza pesa. Umeelewa? Kwa na Majizo alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba kutrendi sio kigezo tu cha msanii kwamba ni mkali. Umeelewa? Kutrendi sio kigezo. Unaweza ukarekodi chochote na mwisho wa siku ukatrendi. So usichukulie kwamba kwa sababu una trendi basi ndio ukajiita wewe ni msanii mkali. Hayo ilikuwa ni maelezo ya Majizo. Kama ulikuwa umepita na interview ya Majizo, unaweza ukaicheki hapa au sio kupitia hii hapa interview. Bye bye.
Hapana, sidhani kama ni mapato wanapata, lakini sio kupitia YouTube. Wanapata senti ndio, na msupport kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo unamsupport Bwana Bashungwa
Nguvu wanayoiweka, production wanazozitengeneza, sababu video zao sasa ukiangalia zinatumia gharama kubwa sana.
sana.
Ukiangalia gharama ya video na income wanayoipata kutoka YouTube havifanani. Kwa hiyo si kama ni biashara, ni imani tu kwamba ukiwa kwenye YouTube ukatrend, mimi ndo mkali. Kwa hiyo na wao wanaona bora ni support iende trend. They are not doing it for money. I believe kuna wasanii hawajawahi kupata pesa yote YouTube, au kama amepata ni pesa ambayo hata hajawahi kuona faida yake. Wapo wasanii ambao wako chini yetu, sisi tunawasaidia, tunawauliza vipi, upata shilingi ngapi? Haikuhadithia sema he, kwa hizo vurugu zote hizo ndio hiyo. Kwa mimi namsupport Bashungwa. Mheshimiwa Waziri namsupport sana. Tuwe na kitu chetu. Tutaset hizo standard kwamba hiki hakiendi, hiki hakiendi. Wewe tunakushusha hewani kwa sababu ya hiki hapa. Wewe hauna nidhamu. Mziki wako mzuri lakini unaunganisha vitu vingine. Ni wazo zuri sana.
Ni wazo zuri sana. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mmoja kati ya wadau ambao utakuwa tayari kutoa ushirikiano, kwa sababu mtahitajika wadau kaa chini kuja na majibu ya hilo, na nadhani liko ndani ya uwezo wetu.
Sana. Kabisa. Kabisa.
Na naambia kuna nchi nyingi tu za Afrika zimeweza na duniani zimeweza kutoka hapo. By the way, hata wasanii wa Kimarekani wategemee YouTube wala wahangaiki nayo sana. YouTube imekubaki kama sehemu ya watu wengine kama kawaida tu kufanya vitu vyao mbalimbali. Binafsi na support swala la kuja na platform zetu wenyewe ambazo zitatoa nafasi nzuri tu, si tu kwenye music na kazi nyingine za sanaa. Kwa ni wazo jema kabisa. Kwa hiyo wewe unapinga kabisa kwamba YouTube na mitandao mingine sio kigezo bora cha kusema kwamba eti msanii anafanya vizuri.
Msanii mkali kupitia YouTube.
Umekataa. Bwana Majizo anaongea, ili ni joto la asubuhi, lakini live TVE. Tuko mpaka 3 kamili ya asubuhi, hatuna wasiwasi. Majizo anaongea joto asubuhi. Ndio maana kweli kweli leo.